Miongoni mwa jambo ambalo limeweza kumake headlines kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na posti ambayo ameweza kuipost Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwanza nitoe pole za dhati kwa wote waliofikwa na misiba, majeraha na hasara kutokana na vurugu zilizoweza kutokea. Kurudishiana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Tofauti za kisiasa hazitufanyi tuache kuwa jamii moja, kwani kabla ya itikadi sisi ni binadamu na ni Watanzania. Mimi ni mhanga wa fujo hizo na ofisi yangu imechomwa na mali zangu zimeteketea. Wapo wanaoonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, lakini ukweli ni huu: sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumdhuru mtu, nimekuwa tu muumini wa siasa niliyoiamini kupitia chama changu cha CCM. Lakini je, wale wasio na chama walioumizwa, je, nani anawatetea? Hii inaonyesha wazi kuwa fujo hazitofautishi bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hiyo wakati huu si muda wa kutafutana mchawi ni nani wala kushindana, kutupiana lawama. Ni wakati wa busara. Na wabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu, huku wakiwa wamedhamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kuniruzuku uhai, basi ninaamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi ya uhai haina mbadala. Alhamdulillah. Na mimi sitarudi nyuma katu, nitaendelea kuamini, kutetea na kusimama na imani safi ya chama changu cha CCM licha ya majaribu, vitisho na hasara niliyoipata. Ninashauri tusimamie katika nguzo ya hekima, maridhiano, uvumilivu na utatuzi wa hoja bila fujo. Kwa walionijulia hali baada ya kuzushiwa kifo, poleni kwa namna mliojisikia baada ya habari zile. Asanteni kwa kujali. Mali zilizopotea ni hasara kubwa sana na nimeumia, ila haziwezi kuwa na thamani kuliko uzima huu Mungu alionipa. Alhamdulillah. Hayo ni maneno ya Shilole ambayo ameweza kuyasema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukienda pale utakutana nayo pale na kila kitu kinakuwa sawa. Mimi naitwa PD and I'm out.